Karibu katika udondozi wa magazeti, mpenzi mtazamaji wa Kabumbu TZ. Kama kawaida, kila siku tunakupa fursa ya kuweza kuyafahamu japo kwa muktasari yale ambayo yameandikwa katika habari za michezo hapa nchini Tanzania, hususan katika yale magazeti yanayojihusisha na habari za michezo. Jina langu ni Imani Kelvin Mbaga, na kukaribisha tuende pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na asubuhi hii tumebahatika kuwa na magazeti mawili, ambapo tuna Bingwa Unalikosaje, lakini pia tunalo gazeti la Mwanasport. Nami nianze kukudondolea zile habari za kitaifa zilizoweza kuandikwa katika kurasa za mbele na kwenda kuangalia angalau kwa muktasari tu kwa upande wa habari hizo hizo katika kurasa zetu za ndani. Tukianza na gazeti la Bingwa Unalikosaje, habari kubwa kabisa ambayo imebeba gazeti hili inasema Yanga sasa raha tupu, matajiri wafanya kweli, watu wa kambini kuweka mambo sawa. Habari nyingine na Simba inasema Simba SC utawataka, hatimaye Profesa J atangaza ndoa, Taifa Stars kuivaa Burundi ya mavugo uwanja wa Taifa. Lakini pia ipo habari ya Rais Magufuli amtoa Lupango Nei wa Mitego. Ninazifuata habari hizi katika kurasa za ndani japo kwa muktasari tu kuweza kuangalia kile ambacho kimeandikwa. Na habari kubwa ambayo imelibeba gazeti hili inasema matajiri Yanga, mabosi wa Yanga wajanja sana, asikwambie mtu, kwani wanajua kuwa watani wao wa jadi Simba wameungana na Azam FC ili wanajangwani hao wadondoshe pointi 3 Jumamosi. Sasa vibopa wa mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara wameamua kukutana na wachezaji wao ili kuwaweka sawa. Habari nyingine inasema Simba SC utawataka. Kikosi cha Simba kimeondoka jana kuelekea Bukoba mkoani Kagera kujiandaa na michuano iliyopo katika kanda ya Ziwa itakayofanyika kuanzia Aprili 2 mwaka huu, huku wakipata mapokezi makubwa kutoka kwa mashabiki wao. Habari nyingine nyingi ambazo zimeandikwa huku ni pamoja na Msuva kumtumia Samatta kuingia Ulaya, Yanga kuivaa Azam FC katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Magufuli amtoa Lupango Nei wa Mitego, siri ya ulimwengu kutimka TP Mazembe hadharani, Dr. Tiboroa wapiga dongo viongozi wa Yanga. Hizi na habari nyingine nyingi zimeandikwa katika kurasa hizi za ndani. Usisahau pia kwamba kuna makala mbalimbali za habari za michezo na pamoja na burudani, lakini ziko ratiba pamoja na msimamo wa ligi mbalimbali ulimwenguni. Nikiliweka kando gazeti la Bingwa, niangalie gazeti la Mwanasport japo kwa muktasari tu, ambapo habari kubwa yanasema Yanga yafanya umafia taifa. Habari nyingine inasema Yanga yamalizana na wachezaji wa maana. Ngoma ya Nei mbona fresh. Hizo ni habari lakini pia ipo habari Manara tukichukua ubingwa ninaoa. Huyu ni msemaji wa klabu ya Simba jijini Dar es Salaam. Nami ninazifuata habari hizi kwa huku ndani kama ambavyo zimeweza kuandikwa. Habari kubwa ambayo pia imelibeba gazeti hili nasema ngoma ya Nei mbona fresh. Kama una ngoma mpya ya Nei wa Mitego wapo we twanga tu, kwani serikali imesema hauna tatizo, ndio maana imeagiza msanii huyo aachiwe huru mara moja ili auboreshe kwa vionjo ili uwe mtamu zaidi. Lakini pia ile habari ambayo inasema Manara anasema tukichukua ubingwa na oa, inasema hivi: afisa habari wa Simba Haji Manara ana utani mwingi. Juzi kati aliwahi kula kiapo eti angemuoa Wema Sepetu katika kama shirikisho la soka Tanzania TFF lisingepangua ratiba ya ligi kuu bara, lakini sasa amekana kisa kuhamia Chadema. Ila hiyo sio ishu sana. Jamaa ameibuka na kutangaza atafunga ndoa ndani ya mwaka huu, lakini sherehe ya kuvisha pete ataifanya mara baada ya Simba kutoa taji la ligi kuu bara. Hivyo ni vionjo vya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Ziko taarifa nyingine ikiwa ni pamoja na Simba wamalizana na wachezaji, lakini pia ziko taarifa zinazosema kinachomsumbua Kaseke ni hiki hapa, huku habari nyingine kubwa ikisema Burundi wataisoma kwa Stars. Habari hii inasema kocha mkuu wa Taifa Stars Salum Mayanga amesema katika mchezo wa kirafiki leo dhidi ya Burundi atatumia mfumo ule ule aliotumia kuwaua Botswana weekend iliyopita. Mayanga ambaye ni kocha wa muda wa Taifa Stars alisema kuwa mfumo wa 4-4-2 katika mchezo uliopita na ndio atautumia dhidi ya Burundi, huku akiwa na imani kuwa vijana hao wa Pierre Nkurunziza wajiandae na kipigo. Na sasa tuyapindue magazeti haya kuangalia kwa upande wa habari za kimataifa nini ambacho kimeandikwa, na tuanze na gazeti ambalo liko mkononi. Hili ni gazeti la Mwanasport. Habari kubwa katika upande wa anga za kimataifa inasema Wayne Rooney aongoza kura za kuuzwa. Nami ninaisoma habari hii kama ilivyoandikwa, ambapo inasema baadaye kabisa wazungu huwa wanaweka unafiki kando na kuendesha zoezi la kura. Ndicho kinachoendelea kwa sasa katika jiji la Manchester katika mchakato wa kumrahisishia kazi kocha wa Manchester United Jose Mourinho kwenye zoezi la Kukata wachezaji asiowahitaji. Gazeti maarufu la jiji la Manchester liitwalo Manchester Evening limetembeza kura za maoni kwa mashabiki wa klabu ya Manchester United kuangalia ni wachezaji gani ambao kocha Mourinho anapaswa kuwaondoa katika dirisha lijalo la majira ya joto. Lakini huku ndani pia ziko makala mbalimbali za burudani na michezo kama ilivyo kawaida kwa magazeti ya michezo hapa nchini. Na tukimalizia na gazeti la Bingwa Unalikosaje, lenyewe upande huu ambako huo unaandika habari za kimataifa linaongozwa na habari inayosema kautuliza Ozil kubaki Arsenal, ajiandaa mazungumzo mkataba mpya. Lakini pia ipo habari inayosema Diego Costa kuendelea kikosi cha Hispania, na habari nyingine ikimnukuu Roberto Mancini ambaye anamshangaa Pep Guardiola. Nami ninazifuata habari hizi kwa undani, tujaribu kuangalia kwa muktasari, ambapo inasema habari hii ya Mancini amshangaa Guardiola inasema kocha Roberto Mancini amesema kwamba anashangazwa na mambo magumu anayokabiliana nayo mwenzake Pep Guardiola tangu alipoanza kuinoa Manchester City, na akasema huenda kocha huyo wa zamani wa timu ya Barcelona na Bayern Munich aliipuuza michuano ya ligi kuu ya England. Lakini pia ziko habari nyingine kama vile Uholanzi wamtimua kocha, Hamilton apania kumbwaga Vettel mbio za dunia, na Costa kuendelea kukipiga katika kikosi cha Hispania, ambapo habari hii inasema striker wa Chelsea Diego Costa ameruhusiwa kuendelea na mazoezi katika kikosi cha timu ya taifa ya Hispania baada ya juzi kupata majeraha madogo akiwa mazoezini. Na kwa habari hiyo tunahitimisha udondozi wa magazeti asubuhi hii ya leo. Kama nilivyokuambia, tulikuwa na magazeti mawili, Mwanasport pamoja na Bingwa. Magazeti haya hivi sasa yako mtaani, unaweza kujipatia nakala yako ili kuweza kuangalia kwa undani kile ambacho kimeandikwa na waandishi mbalimbali. Lakini pia kuendelea kukipata kipindi hiki, usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube kwa jina la Kabumbu, lakini pia pitia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na Instagram kwa jina hilo hilo la Kabumbu. Usisite pia kututembelea katika website zetu ikiwa ni www.kabumbu.co.tz pamoja na www.yetu.co.tz. Mimi ni Imani Kevin Mbaga, kwa niaba ya mpiga picha wangu na siku njema.